Dhambi haikemewi. Ingekuwa dhambi inakemewa peke yake, Mungu asingemtuma Yesu kuja. Dhambi ni tiba ya msalaba na damu ya Yesu. Watu wakiiamini Injili, Biblia inasema tubuni muiamini Injili, sio kemeeni dhambi. Aliyeokoka ndo anaishinda dhambi, na haishindi dhambi kwa sababu kaishinda, anaishinda dhambi kwa sababu Kristo kaishinda dhambi kwa ajili yake. Alifanyika dhambi yeye asiyekuwa na dhambi. Uikemei. Robo tatu ya watu wanaoikemea wanaitenda, because kwenye akili zao na fahamu zao dhambi ni uzinzi peke yake, na wakati wanachukia watu. Biblia inasema hivi, yeye amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Muuaji ana balaa kuliko mzinzi. Leo hii wachungaji kwa wachungaji wanachukiana, wainjilisti na wachungaji wanachukiana. Na ubiri hapa kwenye mioyo ya watu kuna watu washaniua. Ukimchukia jirani yako maana yake umemuua tayari moyoni mwako. Na maana the best thing you can do in your life, enjoy your life. Don't hate people. Someone troubles you, put him afar, move forward. It's so easily to fool Christians. Nikitaka mimi kuwa brainwash nyinyi wote na watu wanaonitizama na Tanzania hii, dakika sifuri najifanya naanza kuhubiri mavazi kubana mabaya hayaruhusiwi kanisani. Watu wanasema wow, mimi nitaenda kuabudu hapo. Na ukiona mchungaji anawaruhusu kuingia kanisani hivyo anataka tu hela. Unasema, ah, wow, huyu hapendi hela. Because many pastors have already studied people. Wameshawa study wabongo. Wabongo wanapenda waonekane mtu anakemea jambo fulani, aonekane hapendi hela. Yaani huyo ndo mchungaji hapendi haya mambo. It is so easy to steal from fools Africans. Hivi kwa nini unapenda sana umaskini wako? Na it tells you how people love their poverty state. And hii, unausemaje umaskini wetu? Oh! This Bible is so clear. Robo tatu ya candidate waliotajwa na Mungu kwenye Biblia humu wote ni wafalme, mawaziri, wafanyabiashara wakubwa, matajiri. Means God don't want to relate himself with poverty. Wewe unafikiri kwa nini siasa za Afrika ziko zilivyo? Utawaona wanaotafuta kura wanaendesha baskeli wakati wa kampeni tu ili kuchukuliana nao. It's a strategy. So church wanaipiga vita, lakini hawaamki kwamba ni kastori kanaendelea hadi kwenye siasa zetu. Watafuteni waliokuja wanaendesha baskeli wakati wanatafuta kura. Sasa hizi wanaendesha nini? Amkeni watumishi wa Mungu. Sisi ndio kukibadilisha kizazi hiki.